Mambo, jina langu ni Onesmo, unaweza kuniita Dr. Onesmo ukipenda. Naomba kumpa mdogo wangu aliyopo shule au chuoni ujumbe kidogo. Mdogo wangu, kuna wakati kwenye haya maisha itakubidi usimame peke yako. Really, itakubidi usimame peke yako na usimamie kile ambacho unakiamini, kile ambacho unakiona kabisa hiki kitu kina manufaa kwangu. Unajua kuna kitu fulani nimejifunza kwenye haya maisha. Kuna wakati kuna mambo utakuwa unayaona kabisa hili jambo linaenda kufanikiwa na unajiona kabisa hichi kitu unaenda kukifanikisha. Kuna ndoto kubwa utakuwa unaziona kichwani kwako, naona kabisa hili jambo linaenda kufanikisha na nina uwezo wa kulifanikisha. Yet utaanza kuambia marafiki zako, utawaambia ndugu zako, utawaambia wasela wa karibu, utamwambia baba mchungaji, utawaambia yeyote yule unayemwamini. Unajua watakwambiaje? Watakushangaa. Huyu jamaa chizi nini? Amechanganyikiwa nini? Utakuwa unaona washangaa, inakuwaje hawa jamaa mbona hawakioni hichi kitu? Mbona mimi nakiona vizuri kabisa? They will not understand you. Don't stop there. Usije ukakatishwa tamaa na watu ambao hawaoni kile unachokiona. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kile kitu ni cha kwako. Mungu amekuletea hizo imaginations wewe. Kwa hiyo wewe ndio mwenye uwezo wa kubuni na kutengeneza, wa kutafuta njia ya kukifanikisha kile kitu, kwa sababu ni cha kwako unakiona wewe, na ni kwa sababu ya maisha yako wewe. Nakumbuka mara yangu ya kwanza nakuja Marekani mwaka 2015, tuliletewa taarifa, tulikuwa tumekaa na washikaji chini ya mti. Tulikuwa kama 7 8 hivi. Akaja jamaa, ni walimu tu, Ijumaa tumekaa chini ya mti tunapiga story, akaja jamaa akasema, "Ese, mambo vipi bwana fresh? Da, mbona walimu wa Moroseki bwana muapply program na nini, nafasi zimetoka za kwenda kusoma Marekani, nyie muapply bwana." Tukamwambia mbona sisi hatuna taarifa hizo? Akasema bwana, anyway muda umeshaisha bwana, lakini siku nyingine mkisikiza taarifa ombeni. Akaondoka. Pale tukaanza kujiambia, Marekani tutaenda sisi walimu bwana. Marekani wanaenda watu sio wenye maisha gani bwana, wanaenda sio watu wa serikalini, wanaenda sio watu wenye majina makubwa, wanaenda sio watu wanaojulikana, wanaenda sio watu wenye network. Unajua zile stories zile. Jamaa akaondoka. Jamaa ameondoka na sisi tukadissolve ile mada pale. Lakini kichwani kwangu kuna kitu kikaanza kuniambia, one, nenda hichi kitu umeshakuwa na tamaa ya kusoma nje muda mrefu sana. Nenda mfuate huyu jamaa atakwambia kitu. Nenda mfuate, haijalishi kwamba sijui ni deadline sijui nini. Ase, nilisimama pale niko peke yangu. Nikamwambia washikaji ninaenda. Akaniambia, wewe nenda bwana tutaona. Nikaondoka nikamfuata yule jamaa, nikachukua zile karatasi, nikaja kuzijaza, nikakaa pale ndani nikajaza mpaka saa 12 ya jioni. Nilifanikiwa ase. Nilikuja Marekani mwaka 2016 mwezi wa kwanza. Nilifanikiwa kuja Marekani kwa sababu ya jambo dogo tu, kuamini kile ambacho nakiona mimi peke yangu na wengine wote hawakioni. Kuna wakati kwenye haya maisha utakuwa unaona kabisa kwamba ase, ngoja nikacheze, nikajifunze kucheza muziki, hichi kitu kitakuja kunilipa. Utawaambia wenzako, watakuona huyu chele ameanza kuvuta bangi huyu. Yaani msomi mzima uende ukacheze muziki, watakushangaa, watakuona ajabu. Utasema bana najiona kabisa bana nina fani ya kuigiza. Wacha niende nikaigize bwana. Mimi bana ndio na muda kukaa darasani, lakini pia kwenye muda mwingine uspendi kwenye kuigiza igiza. Watakushangaa. Utawaambia watu bana najiona nitakuja kuwa mchungaji mkubwa, nitakuwa na kanisa kubwa, nitakuwa na ubiri, nitakuwa nafanya hiki na hiki. Watakushangaa. Watakuona jamaa haeleweki. Huyu jamaa ameanza kuchanganyikiwa. Hey, usichome moto ndoto yako. Usichome moto ndoto yako, usidissolve his imaginations ambazo Mungu anakuletea. Amekuletea wewe peke yako na hauna sababu ya kuomba kibali kwa mtu mwingine yote. Kuna muda utamwambia mpaka baba yako na mama yako, bwana naona hichi kitu nataka nikakifanya na kiona kitafanikiwa, lakini hawatakuelewa. Mdogo wangu, nakushawishi kabisa, stick, kakifanye. Nenda kakifanye kwa moyo wote. Kama kweli unakiona ndani yako na unaona kabisa hichi kitu kitafanikiwa, usikubali kukatishwa tamaa na mtu yeyote yule. Wala usirudie kumwambia mara mbili, umwambie mara moja tu, bwana mimi naenda kufanya hichi kitu. Ukaona eleweki, potezea hapo hapo. Hiyo ndio falsafa yangu ya maisha. Nikikwambia nikiona ueleweki, kimya. Naanza kupambana mwenyewe mdogo mdogo. Kama kweli ni flash ambayo Mungu amekuletea na kama kweli moyo wako upo kwenye hicho kitu, na kuhakikishia utakifanikisha. Inaweza ikakuchukua mwaka mmoja, inaweza ikakuchukua miaka miwili, inaweza ikakuchukua miaka mitatu, minne, mitano, sita, saba, inaweza kukuchukua muda mrefu. Lakini kama utapersist ukaendelea kukifanya hicho kitu kwa nguvu zote, ukiamini kwamba hichi kitu kinaenda kufanikiwa, mdogo wangu, na kuahidi kabisa kwamba hicho kitu kitafanikiwa. Endelea kupambana, endelea kukishikilia, endelea kukifanya kwa nguvu na moyo wako wote, kitakuja kufanikiwa. Kuna muda kwenye haya maisha itakubidi usimamie kile ambacho unakiamini wewe peke yako. Uwe na siku njema. Bye.